Yake inayofanya tumuite mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wana wa kwanza wa sampuli hii ndani ya Biblia. Ngapi mwalimu?
Kwenye kitabu cha Mwanzo 4:1 nzuri inasema hivi: Adamu akamjua Hawa mkewe,
Mwanzo 4 ngapi? Inasemaje? Ndiyo. Sikilizeni wasomi na ujadili na nyinyi. Adamu akamjua nani? Ndiyo.
akamzaa ndugu ya kidogo mwalimu, akapata mimba akamzaa Kaini.
Akapata mimba. Tulia. Hapa jambo la kwanza nadondoa nini? Kuna wana wa kizazi. Hawa Adamu akamjua nani?
Hawa
Mkewe. Lugha nzuri ya heshima. Huu ni wana wa kizazi, mume kumuoa mke, wana wa sampuli ya kwanza. Tuko mwalimu?
Sana.
Wana wa aina ya pili unapatikana wapi? 6:9 Mathayo.
Kitabu cha Mathayo 6:9
Ndipo nimpeleke Yesu. Kwa nini ni mwana pekee, si mwana wa pekee? Elewa lugha, mwana pekee. Nasemaje?
Inasema hivi: heri wapatanishi,
Ndiyo, heri wapatanishi.
maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Naam, hapa kuna pia aina ya wana. Kuna wana wa kizazi wa kwanza, kuna mwana anaitwa mwana kwa ajili ya kufanyaje?
Ya kupatanisha
Kupatanisha. Wanaitwa wana wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Si kwamba Mungu alizaa na baba zao ama mama zao, ni wana tu wa upatanishi. Mwalimu upo?
Nipo sana
Tuendelee katika wana mwingine. Upo mwalimu?
sana.
Timotheo wa kwanza 1:2 1:1-2.
Inasema hivi: Paulo mtume wa Kristo Yesu,
Timotheo wa kwanza. Paulo naye anatuambia kuna aina fulani tena ya wana, ndiyo
kwa amri ya Mungu Mwokozi wetu na Kristo Yesu taraja letu, Kwa Timotheo,
sana, ndiyo sana. Sikiliza Paulo anavyosema kwa Timotheo
mwanangu, hasa katika imani.
Can you imagine? Paulo anasema Timotheo ni mwanangu hasa, lakini katika nini? Imani.
Imani.
Kwa hivyo kuna wana ambao pia ni wa nini?
Wa imani.
Wa imani. Huo ni wana aina ngapi?
Ya tatu.
Tatu nimetoa: wa kizazi, wa upatanishi na wa utakatifu. Sawa mwalimu wangu?
Kweli sana.
Upo? Nipatie 3:9 waraka wa kwanza wa Yohana haraka haraka.
Kitabu ni cha waraka wa kwanza wa Yohana 3:9 inasema hivi, 3:9, kila mtu
Naam. Inasemaje mwalimu wangu? Ndiyo. Wana wengine aina ya nne, Biblia inasema kila mtu ndiyo, bali
aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake.
Ule uzao wa Mungu ule ni ule ambao ni utakatifu ule, uwezo ukatenda nini? Kwa hivyo kuna wana wa mtu kuwa mtakatifu.
Dhambi. Kweli sana.
Mwalimu upo? Nimalizie na wa mwisho kabisa 8:14 Warumi kama sijakosea.
Kitabu ni cha Warumi, ni hiyo tu mwalimu.
Naam. Nikimaliza nimtafutie Yesu sehemu yake sasa.
Inasema hivi: kwa kuwa wote
Inasemaje mwalimu? Aina nyingine ya wana, kwa kuwa wote,
wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu.
naam, ni nini? Sasa Biblia kwa sababu ya muda nimefunga chapter kwa aina ya kwanza ilikuwa ni uzazi, ya pili ni upatanishi, ya tatu ni wa imani, wa nne mwalimu ni nini? Hakutenda dhambi.
Wanaoongozwa na Roho.
Sasa wacha niulize kidogo mwalimu wangu, Yesu Kristo anapatikana kuwa mwana wa Mungu kingono? Hapana. Ukisema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu kingono, wewe ni kafiri. Nataka niweke mambo wazi. Sasa Yesu Kristo yuko katika sehemu gani kuitwa mwana wa Mungu pekee? Mwalimu, umeniambia kuna wana wa heshima, si ni kweli?
Nipo kweli
Je, Qur'ani nakubali? Uko mwalimu?
sana.
33:6.
33:6 Qurani
Nzuri sana. Tuangalie kama pia Qur'ani nakubali wana wa heshima.
inasema hivi, 33:6, nabii ana haki zaidi
Sampuli gani? Naam. Washakamata? Nabii Muhammad kama wanavyomtamka wenyewe salawatullahi wasalamu alayhi, ana haki zaidi sana.
kwa Waislamu waliomfuata kuliko nafsi zao.
Ndiyo.
Lazima wamkinge mtume hata kwa kutoa roho zao, seuze mali na wakeze
Naam. Sana. Malizia. Sikiliza nukta. Qur'an anasema wakeze Mtume Muhammad ni manini?
ni mama zao, mama zao.
Lakini ukweli huo wana ni wa heshima, si wa kuzaliwa kingono. Ukiwauliza hao Waislamu wote, hakuna mtoto wa Khadija wala mtoto wa Aisha wala Hafsa, lakini ni wana wa nani? Wa heshima. Kwa hivyo Qur'ani na Biblia ngoma sawa. Upo mwalimu?
Kweli.
22:78 Qur'ani.
22:78.
Bwana nzuri.
Acha nikamate mwalimu, inakwenda vizuri,
Ya twafundisha. Yaani nyinyi Waislamu msipokubali Yesu mwana wa Mungu, sisi tumenawa mikono. Soma andiko.
ndivyo hivyo. Inasema hivi: naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu Kama inavyostahili kupiganiwa.
Ndio. Wanaambia Waislamu Sana.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Mungu endelea. Soma. Soma.
Nayo dini hii,
Sikiliza, kuna kipengele natafuta. Wanaambiwa Waislamu nayo dini hii ya nani?
ni mila Ya baba yenu Ibrahimu.
Kwa hivyo Waislamu wanasema Ibrahimu ni nani?
Baba yao.
Hapo kuna mtoto wa Ibrahimu. Lakini ni wana wa heshima na si wana wa kizazi. Sasa wewe Yesu, sisi wa Kristo tunaposema wewe ni mwana wa Mungu tunamaanisha nini? Kwanza nipe Yakobo 1:18.
Kitabu ni cha Yakobo 1:18.
Mada nzuri sana tu. Hata ile anayotaka mwalimu wa Kiislamu tauhidi, tutaingia huko huko tu.
Yaani anatingisa kichwa.
Kwani nafikiri Mungu ni ngapi? Mungu ni moja. Kwani kuna mtu anasema Mungu ni watatu? Soma andiko.
Inasema hivi, kwa kupenda kwake mwenyewe.
Ndiyo. Sikiliza sasa, Mungu huzaa kwa sampuli gani? Mungu hazai kingono, Mungu hatongozi. Mungu anasema ndani ya Biblia kwa kupenda kwake alifanyaje?
Mwenyewe Alituzaa sisi kwa neno La kweli.
Ndiyo. La nini? Kwa hivyo Mungu anazaa kwa kutumia nini? Neno la nini?
Neno la kweli.
La kweli. Hata mwalimu au walimu wote ni wasomi. Amesoma Kiarabu kizuri hapa. Na sisi wa Kristo kwa sababu Kiarabu kilitangulia kule katika Roho Mtakatifu akishuka. Amesoma vizuri. Kuna kipengele kinasema innama amruhu idha arada shay'an an yaqulahu kun fayakun. Akitaka Mungu jambo, yeye anasema tukua linakuwa. Sio kwamba anazaa kwa kutongoza. Umeelewa?